Huko mkoani Manyara watu watatu wametiwa mbaroni kwa kujiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo tofauti, kama anavyoripoti mwandishi wetu Beni Mwaipaja.
Tokeni, jiandikisheni.
Zoezi la watu kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa taswira na alama za vidole, yani BVR, linaendelea katika wilaya tano za mkoa wa Manyara.
Ukishafikisha umri wa miaka 14,
Wakati wa mwanzo wa zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera alitoa onyo kwa raia wa kigeni, raia wa Tanzania wasio na sifa kutojiandikisha, pamoja na kukataza watu wasijiandikishe zaidi ya mara moja kwenye daftari hilo.
usiende, una umri mdogo.
Vijana watatu wanadaiwa kupuuza onyo hilo na kujikuta mikononi mwa vyombo vya dola baada ya kubainika wamejiandikisha zaidi ya mara moja, huku wawili kati yao wakiwa na umri wa miaka 15. Vijana hao wawili Alfred Felice na Julius Daniel wamebainika kujiandikisha mara mbili katika kata ya Nangwa wilayani Hanang, wakati katika wilaya Babati Petro Hari amejiandikisha mara tatu kwenye vituo vitatu tofauti katika kata ya Boai kwa kutumia majina tofauti ya Peter H.
Jambo wote na
Truai, Peter T. Hari na Petro I. Hari. Dr. Joel Bendera amewaonya watu kuacha mara moja vitendo hivyo.
tena watoto miaka 15 wako chini ya polisi. Sasa wale watafungwa miaka 3 4. Kwa nini ufungwe? Wewe unachokiwa ni kitambulisho chako kimoja tu. Usidanganywe na mwanasiasa yoyote akakwambia chukua unipigie kura pale, puka, utafungwa na maisha yako yatapotea. Usipoteze muda wako. Nendeni kwa ustaarabu. Wenzenu ambao wameshajiandikisha sasa hivi wana vitambulisho. Vitambulisho vile vina faida nyingi.
Amewaomba wananchi mkoani humo kujiepusha na vurugu ili kudumisha amani na utulivu wakati wa zoezi hilo.
Kwa ni kitu cha faida sana. Msiwe kama maeneo mengine wanaleta fujo. Wenzenu wote huko Babati vijijini, Babati mjini pale wameandikisha, hapa Hanang wameandikisha, hakuna fujo. Nenda jipange. Mashine zile zina uwezo wa kuandikisha watu 100 kwa siku. Kama ukipata leo, kesho nenda tena, siku 7.
Zaidi ya watu 750,000 wanatarajiwa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Manyara, huku changamoto kubwa ikiwa ni uchache wa mashine za BVR katika baadhi ya maeneo hususan wilayani Hanang. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.